Mtangazaji mwenzangu kupitia ile lugha ya ishara, mimi naitwa Ali Manzu. Mgogoro mpya sasa umeibuka kati ya baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hii ni baada ya viongozi hao akiwemo Rais William Ruto kumsuta vikali Uhuru Kenyatta wakisema aliwasaliti kwenye uchaguzi uliopita. Viongozi hao walizungumza kwenye uzinduzi wa kitabu kipya cha Waziri wa Ulinzi Aden Duale kwa anwani For the Record. Mwanahabari wa masuala ya siasa David Muthoka alikuwa kwenye hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale alizindua kitabu chake For the Record Alhamisi jioni katika hoteli moja jijini Nairobi. Viongozi mbalimbali wa Kenya Kwanza akiwemo Rais William Ruto walihudhuria uzinduzi wa kitabu hicho ambacho ni cha kwanza kuandikwa na kiongozi mwenye haiba katika serikali ya Kenya Kwanza. Kitabu cha Duale, ambaye kabla ya uteuzi kwenye baraza la mawaziri alihudumu kwa mihula mitatu bungeni na pia kama kiongozi wa wengi bungeni kwa miaka 8, ni kumbukumbu ya karata za kisiasa ambazo zimekuwa zikipigwa nyuma ya pazia katika miongo miwili iliyopita. Baadhi ya karata hizo ni talaka ya hivi karibuni ya kisiasa kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais wa sasa William Ruto, ambaye kati ya mwaka 2013 na mwaka 2022 alikuwa naibu wa Kenyatta na ambaye mwanzoni mwa utawala huo alipendelewa na Uhuru kuwa mrithi wake. Duale kwenye kitabu chake anasimulia jinsi kitumbua kilivyoingia mchanga na jinsi Uhuru alivyobadili msimamo wa kumuunga mkono Rais Ruto kwa kuabiri dau la kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka uliopita. Kwenye uzinduzi wa kitabu hicho, Duale alishikilia kuwa Uhuru aliwacha naibu wake wa miaka 10 na wandani wake mataani.
For the record, it has been in the works for about 3 years. It was conceived during one of my lowest moments, the day I was abruptly fired as the leader of majority party in the National Assembly in June of 2020. At that time, I was upset at the betrayal, angry at the backstabbing.
Rais Ruto aliyekuwa mgeni wa heshima kwenye hafla hiyo alizungumzia umuhimu wa wanasiasa kuwa waaminifu katika kile kilichoonekana kama shambulizi la kando kando aliloelekezea bosi wake wa zamani.
Politics doesn't always have to be deceitful. It doesn't always have to be about betrayal. It doesn't always have to be brutal. Politics can be what Aden Duale and myself are today.
Rais Ruto alirusha kombora jingine alipommiminia sifa sufufu Waziri Duale aliyemtaja kuwa rafiki wa karibu mno na kiongozi mchapakazi na mwaminifu.
When it mattered, when it counted, you could count on Aden Duale. And that has also inspired me to be loyal to my friends. Because the people who stand with you when nobody wants to stand with you, you should stand with them when nobody wants to stand with them.
Viongozi wengine waliozungumza aidha walifuata mkondo huo, huku wengine wakimsuta waziwazi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuwatelekeza.
The issue was, it's either you betray William Ruto and get all the money in the world, or you stick with him and pay the price.
Mashambulizi haya yanaashiria uhasama uliopo kati ya serikali ya sasa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na vilevile kufeli kusonga mbele kwa baadhi ya viongozi serikalini miezi 8 baada ya hatma ya uchaguzi wa urais kubainika. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
The chairman of the
Yesu wa Tongaren ama Eliud Wekesa sasa.